Viongozi na wanachama wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkoa wa Arusha wamekutana na kuzungumzia yale ambayo wameyafanya kwa mwaka 2023 2024 kuhusu klabu yao, huku pia wakiandika ripoti ambayo inakwenda kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Mo Dewji. Katika hafla hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba kwa mkoa wa Arusha James Leonard pamoja na katibu wa klabu hiyo Ostadhi Thabiti, ambapo kwa pamoja walizungumza yale ambayo wameadhimia.
Tumeweka maoni yetu katika kuhakikisha kwamba tutafikisha katika uongozi wa klabu yetu chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji. Kwa hiyo tunasema tutafikisha haya maoni kwa maandishi na namna ambavyo, lakini kikubwa sana ambacho tunaamini ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetufikisha hapa ni namna ya usajili ulio bora ambao katika msimu ujao utaturejeshea ufalme wetu, lakini benchi la ufundi lililo bora, lakini pia zaidi sana ni umoja na mshikamano. Uongozi uweze kuweka nguvu katika umoja na mshikamano wa wanachama na mashabiki wa Simba katika kuhakikisha kwamba tunarejesha ufalme wa soka katika nchi yetu ya Tanzania. Kama tulivyo hapa, kuna baadhi ya wilaya ambazo kiukweli hazijafika au haziko hai kwa namna hiyo, lakini kimsingi tunayo Arumeru, wilaya ya Arumeru, wilaya ya Arusha mjini, wilaya ya Arumeru Mashariki, lakini wilaya ya Ngorongoro pia tumekuwa nao hapa. Lakini kimsingi tunafikiria tumeweka mikakati katika miezi mitatu inayokuja kuhakikisha kwamba tumefikia wilaya ya Ngorongoro, wilaya ya Karatu, wilaya ya Longido na wilaya ya Monduli kuhakikisha kwamba tunaimarisha, kwa sababu tayari wameshaanza michakato na kuendelea kupata kadi za Simba Sports Club kupitia benki zilizoainishwa huko kwa ajili ya wanachama wapya wa Simba. Kwa hiyo michakato inaendelea, kikubwa ni kwenda kufanya uzinduzi na kuendelea kuwatia nguvu na kuwapa elimu kuhusiana na mambo ya Simba Sports Club.
Tumemaliza mkutano wetu mkuu wa matawi Arusha, General Assembly. Lengo kubwa la mkutano huu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini ya matukio ya msimu uliopita, lakini na msimu unaokuja, sisi kama wana Arusha, lakini pia na klabu yetu kwa ujumla. Yaliyozungumzwa hapa ni mambo ya maana kweli kweli, lakini kikubwa tumehubiri umoja na mshikamano kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba Simba nguvu moja. Kwa hivyo niseme tu kwamba imekuwa jambo zuri na imekuwa tukio muhimu, na nadhani sasa inakwenda kutoa dira kwa klabu yetu. Ushauri wetu kwa klabu yetu au maoni yetu ni kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanakuwa watulivu na kuhakikisha wanasajili vizuri kwa muktadha wa mahitaji ya klabu yetu, ili maumivu ambayo tumeyapitia kwa siku za nyuma yasiweze kujirudia tena. Na tunaamini viongozi wetu ni wasikivu, wana weledi wa kutosha, na kurejea kwa mwenyekiti wa bodi ndugu Mo, tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Hivyo basi tunaona kwamba wanasimba wenzetu wa Arusha na Tanzania nzima kuwa na utulivu, hasa kipindi hichi ambacho ndio kipindi cha kutengeneza. Ikumbukwe kwamba ramani ya vita haitengenezwi vitani, ramani ya vita inatengenezwa mezani, alafu baadaye tunakwenda vitani. Kwa hiyo kipindi hichi tukifeli kwa kelele zetu wenyewe, kwa migongano yetu wenyewe, nadhani tutakuwa tunajifilisha wenyewe, kama ilivyozungumzwa kwamba sisi kama wanasimba hatuwezi kuikimbia Simba, hatuwezi kuhama nyumba kwa kuingia mjusi au kwa kuingia mende. Lazima kwamba mende auawe au nyoka awawe, nyumba iendelee kubaki salama. Kwa hiyo Simba ni ya kwetu, tutaendelea kuiendo, na kikubwa ni kwamba hii ndio Simba yetu na tumependa wenyewe, tuko nayo na tunashauri kwamba umoja uendelee. Katika kuboresha uongozi wetu wa mkoa wa Arusha, tumechagua kamati. Tumechagua kamati mbili kwa kuanzia, japo kuna uhitaji wa kamati moja kwa ajili ya kuboresha na kuweka vizuri mkoa wetu. Kamati zilizochaguliwa leo ni kamati ya maadili pamoja na nidhamu, na hii ni kwa mujibu wa katiba yetu ya Simba Sports Club. Lakini kamati nyingine tuliochagua ni kamati ya safari ambayo itaratibu safari mbalimbali za wanasimba Arusha katika kwenda kuisapoti timu yetu kanda ya kaskazini, lakini na kule makao makuu Dar es Salaam.
Naitwa Rachel Maela, ni makamu mwenyekiti wa Simba Raha Arusha. Napenda kusisitiza au ninawasisitiza wadada na wamama, jamani, mje kwenye Mje kwenye ushabiki, mje kwenye wanachama wa Simba. Wana asilimia kubwa ya wadada wa Simba huwa ni waoga. Mimi na kwenye Simba kuna raha, haijalishi tumeshuka kwa kiwango gani, lakini nina uhakika Simba yetu bado ni kubwa, bado ni ya kimataifa, kwa sababu hatukusogea hapo tulipo. Napenda kusisitiza wanawake wa Simba wajitokeze, wadada wa Simba waje kujiunga na matawi yetu, maana tuko wachache. Ukweli ni kwamba sijajua nini changamoto kwa wanawake au wasichana au wadada wa Simba kutokuonekana kwenye matawi. Mi ninasisitiza mdada yoyote utakayekuwa unashabikia pembeni au unakimbilia tu unakuwa ni shabiki wa Simba oya oya, haipendezi. Kama itakavyokuwa unatokea kwenye tawi lako na kupambana kwa ajili ya timu yako. Je, kama we ni mwana Simba wa kike unashabikia Simba kweli, unaipenda Simba yako, inakuumiza wakati huu, jitokeze kwenye matawi ili kuunga mkono wachezaji wetu, kuunga mkono Simba yetu ifike mahali, ili wakiwa wanatupambania wawe wanajua kuna wingi, kuna wanawake wa Arusha au wadada au kwenye umoja wa wanawake, kwa sababu asilimia kubwa sisi tupo Arusha, tupo kwenye nafasi ya wanawake wa Simba, lakini hawajitokezi. Kwa sisi tumeyapokea vizuri na tuko tayari kuunga mkono wachezaji, timu kama timu na viongozi wetu, ili tufike tunakotarajia kwenda.
Jina naitwa Ernest Pendali Masawe, ni mwenyekiti wa kamati ya safari ya Masa na Maafa, anatokea tawi bora kabisa Arusha Simba Raha. Kimsingi leo tulikuwa tuna kikao hapa cha mkoa ambao ni kikao cha tathmini cha msimu uliopita, na kikao hicho kimefanyika kwa ubora na kikao kilikuwa ni bora, ni kizuri zaidi. Maazimio ambayo tumeyafikisha ni kwanza kabisa ni tathmini ya msimu uliopita na umeyazungumzia, lakini pia tathmini ya msimu unaokuja. Twende kwenye vita tukiwa tumejipangaje, tumevaa silaha gani? Zaidi kabisa nahisi watu wakae mkao wa kula kwenye msimu unaokuja, na ukitaka kuendelea lazima ukubali kuanza, na sisi tumekubali kuanza ili tuendelee. Kikubwa wanasimba wengi wamekuwa wakipiga kelele hasa kwenye swala la uongozi, na sisi kama wanachama wa matawi tumekaa hapa kikao na tutapelekea maadhimio yetu viongozi wakubwa. Hii nini maadhimio yetu ambayo tumekaa kama viongozi na wanachama wa tawi ya Arusha kuwapelekea ili waweze kurekebisha mambo yakae vizuri zaidi. Mkakati kabisa, kikao kimetoka na maamuzi yote na maamuzi mengine ambayo ni viongozi tumewafikishia. Kwa viongozi wetu wakiwepo katibu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa watafikisha maazimio yetu ambayo tumeyazungumza kama sisi yafike huko. Na kimsingi kabisa so sahihi kwa sisi mmoja mmoja tunaotoka kwenye matawi, maana sisi tuna viongozi wetu, kuzungumza mmoja mmoja kusema mtu fulani hatufai au mtu fulani hatufaa. Sisi tumeshaongea na ilikuwa ni kikao kikuu, kwa hiyo tumeelewana na tutaweka maandishi yetu kumpelekea viongozi.
Mimi ni Boniface Allen.